Karibuni sana wageni wetu, na moja kwa moja tuanze mada yetu hii kwa kufahamu mtu anapozungumza kuhusiana na kifungo cha nje anakuwa anazungumzia kifungo cha namna gani? Inspector Sudi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ulivyotoa utambulisho, mimi ni Inspector Sudi Jumanne. Kimaana kwamba kifungo cha nje tunamaanisha nini? Kifungo cha nje kwanza kabisa kiko kwa mujibu wa sheria za Jeshi la Magereza sura ya 58 kifungo cha 73, ambapo pale imeelezwa kwa undani zaidi, ila ni adhabu ambayo mfungwa anaruhusiwa kutumikia kifungo chake nje ya kuta za gereza. Mara nyingi adhabu hizi mfungwa huyu anakuwa anashiriki kwenye shughuli za kijamii, shughuli mbalimbali, mfano kufanya usafi kwenye maeneo, kwenye ofisi zile za kiserikali, mahospitalini, ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa mkoa. Nafikiri baada ya kwa ufupi kupata maana hizo, tuweza tukaendelea mbele kufahamu sifa ili mfungwa aweze kupata kifungo cha nje.
Kabla hatujaelekea kwenye sifa, umetaja ni mfungwa anakuwa na shughuli za kijamii, anazifanya shughuli za kijamii, sio?
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini umetaja maeneo ambayo anaenda kufanyia kazi hizo kwa mujibu wa kifungo chake, kwamba labda kwenye maeneo kwa ofisi za mkuu wa mkoa.
Ndio.
Mfungwa huyu anakuwa ni kama hao wengine ambao wanakuwa na jezi ama wao wanakuwa vipi? Nakumbuka wiki iliyopita nafikiri tulizungumza kuhusiana na hiki kwamba hayupo kwenye jezi, lakini nyinyi kama management ama jeshi la magereza mnawezaje kuwa control watu ambao wako nje na ambao wamevaa kiraia?
Ndio. Naam. Nashukuru ndugu mtangazaji. Kiutaratibu ni kwamba sisi tukiona mfungwa amekidhi vile vigezo vya kuweza kupata kifungo cha nje na tumepokea maombi kutoka kwenye hizi ofisi za serikali kwamba wana uhitaji wa mfungwa wa aina hii wa kusaidia kwenye zile shughuli za kijamii, mfungwa yule huwa tunaenda tunamkabidhi kwa afisa wa ofisi ile husika. Kwa hiyo tukishamkabidhi pale pamoja na zile nyaraka zake za kifungo, yule sisi kwa kushirikiana na yule afisa wa ile ofisi, labda ni kwa mkuu wa mkoa, tunakuwa tunafanya mawasiliano naye, na hata sisi wenyewe tunakuwa na kawaida ya kwenda kutembelea pale kwenye ile ofisi kupata taarifa za ule mfungwa, na pia kwa sababu tunakuwa na taarifa zake kutoka kwenye jamii yake, kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa au viongozi kiujumla pale anakoishi, tunaendelea kupata taarifa zake kupitia wale viongozi wake na jamii ambayo inamzunguka.
Umezungumza kuhusiana na afisa, sio?
Ndio.
Anayeomba kuwe kuna nini? Nafikiri ni ofisi ya mkuu wa mkoa, sio? Tuseme tuchukulie eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa, sio?
Ndio.
Anayeomba mfanyakazi, labda bwana, tunahitaji mtu fulani, mtusaidie, sio?
Ndio. Ndio.
Akienda pale anayekabidhiwa anakuwa ni na yeye ana linki moja kwa moja na jeshi la magereza, ama yeye ni mwajiriwa kama mwajiriwa katika ofisi ya mkoa?
Yeye anakuwa ni mwajiriwa kama mwajiriwa mwingine tu kwenye ile ofisi ya mkoa. Kwa sababu yule mfungwa tumempa masharti na utaratibu wa kuishi nje, kwa hiyo huwa ni vigumu sana wao kukiuka zile taratibu, kwa sababu anakuwa amepata unafuu kwake yeye.
Sawa. Hapo Madirisha nimeelewa vizuri, lakini kuna namna ambavyo alizungumza hapa mwanzoni kwamba anashiriki kwenye masuala yote ya kijamii. Sasa swali langu lina moja kwa moja, kuna haja ya jamii nyingine, kwa sababu kuna viongozi kama magereza, mnafika kwa viongozi mnaambia bana, huyu hivi atakaa uraiani. Je, kuna haja ya wanajamii wengine kutambulishwa kwamba fulani amerudi, yupo kwenye kifungo cha nje, au mnamalizana tu na uongozi wa eneo husika kuhusu kwamba tunawakabidhi nyinyi, au mpaka jamii nzima inapewa taarifa kwamba huyu mkimuona mjue yuko kifungo cha nje kwa mikutano ya hadhara labda?
Hatufanyi hivyo kwenye ile mikutano ya hadhara.
Sisi tukishakabidhi kwenye uongozi, tunaelewa uongozi wa eneo lile wana mifumo yao ya kufuatilia taratibu na mwenendo wa mfungwa. Kwa hiyo tunawachia uongozi pia wenyewe watusaidie kufuatilia zile taratibu, na kama wao wataona inafaa kuzungumza kwenye jamii yao kwamba sasa hivi tuna mtu fulani yuko hapa, itakuwa ni vyema pia itatusaidia sisi kupata taarifa na mwenendo wa yule mfungwa.
Okay.
Na msikilizaji, huyo ni Inspector Sudi Jumanne ametupitisha kufahamu zaidi kuhusiana na maana nzima ya kifungo cha nje. Kwa ambao unatusikiliza, kuna swali moja liliulizwa hapo, kuna swala moja mtu alitoa maoni yake. Yeye anasema anaitwa Rashidi Chazi, anapatikana Kabila. Kifungo cha nje ninavyojua mimi kuwa mtu aliyekamatwa na polisi kwa kutuhumiwa uhalifu halafu akatolewa mzamana pindi wanapeleleza kuwa na kutafuta ushahidi, na kila siku lazima uwe unaenda kuripoti. Hii ni kifungo cha nje, ni anakamatwa na polisi halafu anatolewa mzamana anatoka.
Ndio.
Kuna tofauti gani na kuna mtu tofauti gani kati ya mtu ambaye katolewa mdhamana na katika jeshi la polisi bado yuko mikononi mwa polisi,
Alafu anakuwa anaenda anaripoti.
Ndio.
lakini na huyu ambaye ni mfungwa wa nje?
Ndio.
Sijui kama kwenye swala hilo na nyinyi anaripoti kila siku.
Kutokana na hilo swali la msikilizaji
La Richard liliulizwa mapema kabisa hili.
hapo, ndugu mtangazaji, ni kwamba hawa ni watu wawili tofauti. Huyu ambaye anamzungumzia msikilizaji, yeye huyu ni anakuwa ni mtuhumiwa bado. Kwa hiyo umefanyika ule utaratibu wa kumpatia dhamana. Maana dhamana iko, unaweza ukachukua level ya polisi au unaweza ukaenda ukaichukulia mahakamani. Sasa kwa huyo aliyemuulizia ni kwamba ni dhamana, amepewa dhamana kupitia polisi. Ila na wao pia kwenye ile dhamana kunakuwa na masharti mbalimbali, mojawapo ni hiyo, kila baada ya muda fulani anatakiwa kuripoti pale kituoni au la asiondoke kwenye lile eneo husika pasipokuwa na kibali cha polisi.
Okay, kwa hiyo ndio yanakuwa masharti yake hayo. Bwana msikilizaji, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kulingana na mada ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo, hususan kwenye swala zima la kifungo cha nje. Unafahamu nini? Lakini pia unafahamu nini kuhusiana na kifungo hicho? Unaweza kututumia na ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo tuweze kuzungumza, lakini pia nambari ya kuweza kupiga simu hapa ni 07 82 61 11 78. Piga simu tuweze kuzungumza kile ambacho natamani zaidi ukifahamu ndani ya mjadala kwa siku hii ya leo. Tuko na Inspector Sudi Jumanne pamoja na SP Alvera Mombek tukizungumza kuhusiana na kifungo cha nje. Mchakato mzima huo unaanzia gerezani, sio kwenye kifungo cha nje.
Ndio.
Mnazingatia nini sifa za mfungwa ambaye anatakiwa kupewa kifungo cha nje? SP Alvera, anatakiwa mfungwa awe na sifa zipi? Kabla hujazungumza tumsikilize kwanza msikilizaji hapa, then tutazungumza katika laini ya simu. Halo,
Halo,
habari ya kwako?
salama.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Samiri kutoka Tabora mjini hapa.
Karibu kwa swali lako.
Nilikuwa penda kumuuliza mheshimiwa, je, kama huyo mfungwa wa nje, je, anaruhusiwa kuonana na kukaa na familia yake japo yupo kwenye kifungo cha nje? Na taasisi hizo zina, anapomaliza shughuli hizo za taasisi, je, wana gereza lao au anaruhusiwa tu kama raia wengine akaenda kaona na familia yake, au baada ya kazi anarudi kwenye ulinzi zaidi?
Asante kwa mchango wako na kwa swali lako, maafisa hapa watakujibu.
Ndio.
Yeye kakauliza hivyo kuhusiana na swali lake. Kuna tulijibu kwanza ama tuelekee kwenye sifa za mfungwa anayepata?
Sasa tulijibu kabisa.
Tunaweza tukasahau.
Tusisahau. Karibu Inspector Sudi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji pamoja na muuliza swali. Ni kwamba mfungwa wa kifungo cha nje Yeye tukishamtoa gerezani akawa ameenda kwenye ile ofisi husika, mfungwa huyu anakuwepo yuko huru. Kifupi, akimaliza shughuli zake pale kwenye ile ofisi anarudi nyumbani kwake, anaishi yale maisha yake kama ya kawaida, kama ya siku zote. Na hawa wafungwa huwa wanakaa au wanafanya kazi kwa muda wa masaa 6. Na ni kwa nini anapewa masaa 6? Ili apate muda wa ziada ambao utamwezesha yeye kwenda kufanya shughuli za kumuingizia kipato.
Familia.
Ndio maana huwa tumetoa huo muda wa masaa 6 ambao upo kwa mujibu wa sheria ili aweze kupata nafasi ya yeye kwenda kufanya shughuli za kumuingizia kipato, pia vile vile kuweza kukaa na familia yake.
Kumbe yawezekana tunakaa na kuta baba mwenye nyumba kumbe ana kifungo cha nje bwana.
Ni kweli kabisa.
Yuko zake katulia, kumbe mwenzetu anatumikia. Naona tu anaenda na mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, kumbe anatumikia kifungo. Kifika saa 6 anarudi anaendelea kuuza duka lake na familia inamtegemea.
Kweli.
Naam, karibu SP Alvera Mombeki utupitishe kwenye sifa za mfungwa ambaye anatakiwa kupata kifungo cha nje.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa SP Alvera Leo Mombeki. Kama ulivyosema, sifa za mfungwa anayetumikia kifungo cha nje. Hii vifungo mbadala vipo vya aina tatu. Parole tuliongelea wiki iliyopita. Kuna EML ambayo ni Extra Mural Penal Employment, ambao ni mpango huu wa mfungwa kutumikia kifungo chake nje ya gereza huku akifanya kazi za umma kwa mujibu wa sheria ya magereza kifungu namba 72. Pia kuna kifungo cha tatu ambacho ni kifungo cha nje nacho cha mpango wa huduma kwa jamii. Huu ambao ni mpango unaofanyika kwa mfungwa kutolewa nje ya gereza na kwenda kutumikia kifungo chake nje ya gereza chini ya sheria ya mpango wa huduma kwa jamii, Community Service Act Cap 291. Sifa za wafungwa hawa zinatofautiana. Tuingia kwenye Extra Mural Penal Employment ambayo ndio EML. Mfungwa huyu anastahili au amefungwa kifungo kisichozidi miezi 12. Na maana hapa mfungwa kama amefungwa kifungo hata miezi 12 na siku moja hawezi kupata sifa ya kunufaika na mpango huu wa EML. Sifa nyingine, mfungwa huyu anatakiwa amefungwa kifungo cha kwanza. Kama alishakuwa fungwa tena na kutoka nje akarudia tena kufungwa kifungo, aweze kunufaika na huu mpango. Sifa nyingine tena, kosa alilofungwa nalo lisiwe hatarishi kwa jamii. Kama ametenda kosa ambalo ni hatarishi kwa jamii, labda ina hisia kali kwa jamii, mfungwa huyu atatoka nje kutumikia adhabu yake nje ya gereza. Pia awe tayari kufuata masharti atakayopewa na msimamizi wake. Kwa hiyo kama mfungwa atakuwa tayari na hivi vigezo vyote ametimiza, basi atatoka nje kwa mpango huu wa huduma, kwa mpango huu wa kifungo cha EML. Kwa upande wa huduma kwa jamii, mfungwa anatakiwa awe amefungwa kifungo kisichozidi miaka 3. Na maana ili aweze kunufaika na huu mpango wa huduma kwa jamii, kifungo chake inatakiwa sizidi miaka 3. Kishazidi miaka 3, basi mfungwa hataruhusiwa kwenda nje kutumikia adhabu yake kwa kifungo mbadala. Pia naye anatakiwa kifungo chake kiwe kifungo cha kwanza, asiwe alishawahi kufungwa fungwa na vifungo vingine.
Hiyo ni kwa kuitumikia jamii.
Kuitumikia jamii, ili aitumikie jamii. Pia sifa nyingine, kosa lake pia na yeye siwe hatarishi kwa jamii, anatakiwa atende kosa ambalo so hatarishi kwa jamii, na awe tayari kufuata masharti atakayopewa na msimamizi wake. Kwa mantikio, ndugu mtangazaji, ili mfungwa aweze kutoka nje kutumikia vifungo mbadala, lazima awe na sifa ambazo nimezitaja hapo juu.
Umezungumza kuhusiana na makosa ambayo lisiwe kosa hatarishi kwa jamii. Nachojua mtu akitenda kosa mpaka anafika kule, ina maana ni hatarishi kwa jamii. Labda ni makosa gani labda kuyatolea mfano, kuyaainisha labda hili ni hatarishi kwa jamii, hili sio hatarishi kwa jamii. Kuyatolea mfano ni yapi? Mtu ana labda kuiba sio hatarishi, ama kuvunja hiyo ni hatarishi, na unavunja umehatarisha usalama wa jamii. Ama ni makosa gani ambayo sheria inayatambua kwamba haya ni hatarishi na haya sio hatarishi kwa jamii?
Mfano makosa ya kubaka, unyang'anyi, kutumia nguvu, makosa labda hayo ni hatarishi, labda kubaka, Kutumia nguvu, unyang'anyi, silaha, hayo yote yakuwa nini?
Kutumia silaha,
Ujambazi.
Hatarishi, labda amelawiti mtoto, amempa mimba mwanafunzi, hayo yote inakuwa ni hatarishi kwa jamii. Lakini kosa labda la wizi, mtu kaiba kuku,
Kudokoa, hiyo sio hatarishi, hiyo sio hatarishi.
amedokoa, kwa makosa ya.
Lakini usitende sasa.
Anahatarisha uchumi wangu. Anahatarisha uchumi wangu. Sasa mimi hapo niulize swali, na amezungumza kwamba kuna namna tuseme kwamba huyu mfungwa wa nje inapotokea kuna taasisi imemhitaji kwamba wanaleta maombi kwa ajili ya kwamba tunamhitaji labda mtu wa aina fulani kwa ajili ya kuja kufanya 1 2 3 kwenye taasisi hii hapa, na mahakama ikajiridhisha ikampeleka. Kuna uchunguzi unafanyika hapa katikati juu ya hilo ombi limeletwa na taasisi, kwa sababu wale pia kuna watu, na unaweza ukakuta labda ni watu ambao wanafahamiana, labda mfungwa ni wa Tabora hapa na kuna taasisi iko hapa Tabora inamhitaji kwamba tunahitaji mtu wa aina hii, na akakuta ni huyo. Sasa anayemhitaji, kumbe unakuta labda kuna urafiki ndani yake kwamba nikamchomoe fulani nimlete huku kwa kigezo hiki hapa. Mahakama huwa mnafanya utafiti kabla ya kuruhusu achukuliwe na hiyo taasisi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mfano mpango huu wa huduma kwa jamii, ili mtu aweze mfungwa kutoka nje, kuna afisa huduma kwa jamii ambaye atafuatilia gerezani aangalie, je, huyu mfungwa hakutolewa nje wakati maana huu mpango wa huduma kwa jamii mtu anaweza kutolewa moja kwa moja mahakamani asifike gerezani. Maafisa huduma kwa jamii wao wanahudhuria pale mahakamani kuangalia watu wenye vifungo vyenye sifa ya kunufaika na mpango.
Ndio?
Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya afisa huduma kwa jamii ya kuhudhuria mahakamani ikafikia yule mfungwa ameletwa gerezani. Kwa hiyo yule mfungwa atakuja, ataonana na watu wa afisa mapokezi. Akishaona watu wa mapokezi ataangalia kama kuna wafungwa wenye sifa. Akishaona kuna wafungwa wenye sifa atamjazia fomu maalum ambayo atapeleka mahakamani kwa hakimu aliyemfunga ili kuhakikisha kama huyo mfungwa ana sifa za kufanya nini, za kutoka nje. Hakimu akisha hakikisha basi atairudisha gerezani, mkuu wa gereza atasaini, basi huyo mfungwa atatolewa nje na afisa huduma kwa jamii kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli kwenye jamii.
Sawa. Yaani mimi swali langu ni kwamba nimekuelewa vizuri kwenye hizo hatua. Sasa taasisi tuseme mimi ni mkuu wa wilaya. Kwamba nimeleta pendekezo au ombi kwamba nahitaji wafungwa kadhaa wenye sifa hii ambayo wana sifa moja kwa moja ya kunufaika na hii hukumu ya nje au kifungo cha nje. Unaona kwamba nahitaji watu kama hao. Kumbe unakuta kwamba nafahamu kabisa kuna huyu na huyu. Unaona fulani yuko pale na labda tuliwahi kukutana sehemu fulani, ni kama rafiki yangu, lakini kabla baadaye akaja akapata changamoto hiyo akaja akafungwa pale. Sasa mimi nahitaji kumsaidia kwa namna moja, kwa sababu mimi tayari mimi ni kiongozi huku, kwa hiyo naleta maombi, nahitaji watu wa aina hii kadhaa. Naamini kwamba huenda naye akanufaika kwa sababu sifa ninazijua, kwa sababu kama tunavyotoa taarifa hivi tunajua watu wanajua sifa za mfungwa atakaye ambaye anatakiwa kunufaika naye na nani. Sasa ikitokea hali kama hiyo, nyinyi kama magereza mkishapokea hilo ombi, kuna uchunguzi wowote mnaufanya hapo kabla ya kumruhusu aende, kwamba labda ni kweli wanauhitaji kweli, au kuna namna huyu mtu anataka amtoe tu gerezani amlete amweke uraiani, kwa sababu mtu anaweza labda nitakusaidia. Naona akaamua kutumia mbinu ya yeye ni kiongozi kama mkuu wa taasisi, akaomba fulani akatoka akaja mtaani huku. Huwa mnafanya uchunguzi katikati hapo kabla mjaruhusu huyu mtu aende nje? Vigezo navyo vyote.
Asante ndugu mtangazaji. Hapo uchunguzi lazima ufanyike na anayefanya huo mchakato ni ofisa mapokezi kwa wanamsaidia mkuu wa gereza kuangalia huyu mtu ana sifa za kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu akiwa nje ya taasisi yetu hawezi kujua, maana wafungwa wako wengi.
Sawa. Sawa.
Sio kwamba wote wananufaika na huu mpango. Hapana, lazima sifa ziangalie. Pamoja na kwamba pamoja na hizi sifa lazima gerezani awe na tabia njema, awe labda mchapakazi. Sio kwamba wote wanaweza kufanya hizo wakawa na sifa za kutoka nje. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nje hawezi, sio rahisi kufahamu kwamba ndugu yangu nikipeleka hili ombi basi atatoka, hapana.
Sawa. Ndio.
Asante.
Kuna nani moja hapo, tunazungumza sana taasisi hizi za kiserikali, ofisi za labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ndizo ambazo huwa zinaomba. Kuna uwezekano mtu binafsi akaomba, bwana nahitaji mfanyakazi kutoka jeshi la magereza, tuseme labda ana taasisi yake ya binafsi ambayo zote zinasajiliwa na serikali, lakini ile moja kwa moja ukitaja ofisi ya mkuu wa mkoa tunasema pale ni serikali ya mkoa, sio?
Ndio.
Na pale ndo uwakilishi wa serikali kuu. Sasa kuna uwezekano wa mtu ana taasisi yake labda Sudi Foundation akaja kuomba Nataka mfanyakazi kutoka jeshi la magereza aje kufanya kazi hapa.
Okay. Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa utaratibu wa hiki kifungo cha nje, kampuni binafsi haiwezi au hairuhusiwi kuja kuomba mfanyakazi kutoka magereza kwa utaratibu wa hiki kifungo cha nje, labda kwa utaratibu mwingine ule kwamba anataka labda wafanyakazi kimaana, labda anataka kujengewa nyumba au shughuli yoyote ile ambapo kunakuwa na mikataba maalum ya kiutendaji wa ile kazi. Ila wale wafungwa wanaenda kufanya hizo shughuli sio aina hii, ni wale wafungwa ambao wako ndani magerezani. Ila kwa mujibu wa sheria, wafungwa wa aina hii wanatumika pekee na taasisi za kiserikali kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo.
Wale ambao wana kifungo cha nje, lakini kuna uwezekano mtu kuomba wafungwa ambao wanatumikia kifungo cha ndani kwenda kufanya kazi kwenye taasisi zake.
Ile sasa ni kwamba yeye anataka akafanyiwe kazi na yeye atalipa. Yule yeye labda ana shughuli zake nje, anataka kwamba apate wafanyakazi kwa ajili ya kumsaidia kwenye ile shughuli yake. Anakuja, anaenda pale gerezani, atapewa utaratibu. Kuna utaratibu, mikataba itaingiwa ya ile kazi. Kwa hiyo wewe utapewa wale wafungwa, sio yeye kama yeye, ni kwamba wataondoka chini ya ulinzi wa askari na wataenda watafanya ile kazi.
Sawa.
Ikifika muda ule ambao wa kazi umeisha, anarudi tena gerezani, kesho wanaenda tena.
Sawa.
Ila huyu mwananchi au hiyo kampuni itailipa magereza. Ila huu utaratibu wa kifungo cha nje, hii ni kwamba huyu mfungwa halipwi, wala sisi magereza hatulipwi.
Okay. Kwa ni yeye anakuwa anafanya kazi yake ambayo ipo kwenye kifungo chake.
Yeye huyu halipwi. Tofauti na wale walioko gerezani, wale ni kwamba taasisi inalipwa fedha.
Na msikilizaji, endelea kupiga simu yako hapa, tutapokea kama utakuwa na swali la kuuliza hapa kuhusiana na kifungo cha nje. Umemsikiliza SP Alvera Mombek ametupitisha kwenye sifa za kifungo za mtu ambaye ama mfungwa ambaye anatakiwa kupewa kifungo cha nje. Ili uweze kupata kifungo cha nje kuna sifa zake ambazo amezitaja hapa kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na nitausoma hapa, na kama una swali basi maafisa hapa watakujibu kile ambacho unatamani zaidi kukifahamu kuhusiana na kifungo cha nje. Lakini pia unaweza ukapiga simu kwa sasa tukazungumza. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuzungumze kuhusiana na kifungo cha nje. Tulikuwa kwenye sehemu ya masharti ama sifa ambazo inatakiwa mfungwa awe nazo ili kusudi aweze kupata kifungo cha nje. Sawa. Hapo kwenye swala SP Alvera hapa alizungumza kuna ile kwamba kuna kazi za kijamii ni ndani ya miaka 3, sio? Kuwe na au amefungwa kifungo cha
Kifungo cha nje ni mwaka mmoja kurudi
Sio
mwaka mmoja kurudi chini miezi 12.
chini, miezi 12.
Sasa yani kwa nini tunatofautisha? Kwa nini mtu ambaye kafungwa muda mrefu, sio, ama yule ambaye kafungwa kifungo cha maisha jela tusimlete huko akapiga kazi, akawa anaripoti tu, yani iwe kama kazi yake ambayo kapewa kwa katika kifungo chake.
Aha.
Kwa nini tusiwe na tusimtumie mtu ambaye kafungwa kifungo hiko? Tumsikilize kwanza msikilizaji, baadaye tutakuja kujibu hilo. Katika laini ya simu, halo.
Hello.
Habari ya kwako?
Njema njema, habari za kazi.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Kamanda wa zamu Sebastian Antoni na
Karibu kwa swali lako.
Shukrani sana. Mimi nampongeza huyo mheshimiwa hapo kwa maelezo yake mazuri, ila pia na swali moja au mawili ya msingi kwamba hivi yule anayefungwa nje anakuwa na makosa gani ambayo anaweza kufungwa nje? Pia ulinzi wake unakuwaje kuhakikisha kwamba kila siku anaripoti, kama ni mahakamani, kama ni polisi, inakuwaje pale na makosa yakoje ya kufungwa nje, kifungo cha nje, pia na masharti yake na ulinzi wake unakuwaje? Kazi njema.
Okay, asante kwa swali lako, atakujibu hapa. Yeye kauliza swali lake hapo. Tumjibu kabisa kabla tujaenda kujibu swali langu ambalo nimekuuliza hapo. Karibu.
Nashukuru sana. Mtangazaji ameuliza Ufuatiliaji wake, ulinzi wake unakuweje? Kama tulivyosema pale awali, mfungwa huyu akiwa tumemruhusu kwenda kile kifungo cha nje, tunaenda tunamkabidhi kwa afisa wa ile ofisi pale. Ila kabla ya hapo kwanza tunakuwa tumejiridhisha tabia na mwenendo wake, ndo tunarudi kule kule kwenye zile sifa ambazo tunatakiwa, zile sifa ambazo huyo mfungwa anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo kifupi, kifungo hiki cha nje ni kwamba yule afisa ambaye yule mfungwa amekabidhiwa, tunakuwa tumempa masharti. Kuna masharti ya utaratibu mzima wa hiki kifungo cha nje, ambayo masharti hayo mfungwa akiyakiuka, mfungwa huyo anaweza kurudishwa ndani ya gereza. Kwa hiyo ni ule utaratibu ambao kwenye ile serikali yake inatusaidia kupata zile taarifa, na wananchi mbalimbali wanatusaidia kupata taarifa zake, na uchunguzi wetu sisi binafsi ambao tunaendelea kuufanya inatusaidia kupata zile taarifa. Kwa hiyo endapo atavunja yale masharti, na tunamrudisha ndani ya gereza, kwa sababu anasomewa masharti na yule afisa ambaye tunakuwa tunamkabidhi na yeye tunakuwa tunampa yale masharti. Ndio.
Kwenye swali langu la kabla ya msikilizaji hapa ilikuwa inahusu kwa nini tunawapa kifungo cha nje watu ambao wamefungwa chini ya miezi 12, mwaka mmoja kwa maana hiyo.
Miezi 12. Ndio.
Kwa nini tusiwape wale ambao wamefungwa maisha kwamba hawa ndo wakaendelea kutumikia taasisi hizo?
Nashukuru. Kwa nini hatuwapi hawa wa vifungo virefu? Kwanza kabisa ni swala la kiusalama. Hawa wafungwa wa kifungo kirefu mara nyingi wanakuwa ni hatarishi kwenye jamii. Mfano wana najisi watoto au makosa ya wizi wa kutumia silaha. Kwa hiyo wafungwa wa namna hii hawaaminiki kwenye jamii. Na ndio maana hawa sisi wenyewe tunakaa nao gerezani mpaka muda maalumu ukifika, ule muda wao wa kifungo ndo wanaachiliwa kwenda nje.
Sawa.
Ila hawana hizo sifa sababu wao ni hatarishi.
Sawa. Madirisha, kabla tujaendelea zaidi, kuna swali ambalo najiuliza mara kwa mara na nadhani kwa sababu tunazungumzia kifungo cha nje, pia tunaweza tukagusa kwenye hili eneo. Unakuta kwamba Tanzania nchi yetu hapa, tunakuta kuna raia wa Kitanzania labda ameenda kufanya biashara China kule, au ameenda Marekani, lakini kwa bahati mbaya akavunja sheria za kule, ambacho seme kwamba kile ambacho amekifanya kule kinamtaka atumikie kifungo chake gerezani kwa kule. Sasa utaratibu wa kwamba mtu ambaye amefanya kosa ambalo lina sifa pia kama la huku la kukaa kifungo cha nje, kuna mwingiliano hapa katika swala la magereza, labda nchi za nje na nchi ya Tanzania, kwamba tumsafirishe yule mtu tumlete Tanzania, akitoka kule sasa amefanya kosa kule, amefanya kosa kule, lakini akitoka Tanzania hapa akawa na vigezo vya kwamba anaweza kupewa hii huduma ya kifungo cha nje.
Kifungo cha nje.
Inawezekana na yeye akapata huduma hiyo kwa sababu lakini amefanya kosa nje kule, afa akaletwa Tanzania hapa.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Hicho nachokisema mara nyingi huwa ni chini ya sheria za kimataifa kwamba endapo raia wetu akafanya makosa kwenye nchi nyingine, kwa hiyo inategemea pia sisi Tanzania na ile nchi husika kule kama tuna hiyo mikataba ya kubadilishana wafungwa. Kwa hiyo kama sisi tuna mikataba ya kubadilishana wafungwa na ile nchi husika kule, tunaweza tukafanya hayo mabadilishano ya wafungwa. Kwa hiyo akishakuja huku kwetu sisi tunaangalia lile kosa lake linafaa kwa kutumikia adhabu ya aina gani.
Sawa.
Tuangalie msikilizaji, kama una swali unaweza ukapiga simu ukauliza kile ambacho unatamani kukifahamu kuhusiana na kifungo cha nje. Tuko nao hapa maafisa kutoka Jeshi la Magereza mkoa wa Tabora. Tuko naye Inspector Suli Jumanne pamoja na SP Alvela Mombeki tukizungumza kuhusiana na kifungo cha nje, kufahamisha kuhusiana na maana nzima ya kifungo cha nje, lakini pia sifa za kupata kifungo cha nje kwa mfungwa ambaye kafikia umeelezwa hapo kuhusiana na lazima uwe chini ya mwaka mmoja, miezi 12 sizidi.
Ikizidi hata siku moja basi shughuli wewe utatumikia kifungo chako kama kawaida. Lakini pia kwa sasa tuangalie kuna faida za mtu kupata anapopata kifungo cha nje anapata faida zipi, jamii inapata faida zipi, lakini pia mfungwa mwenyewe anapata faida zipi? Karibu Inspector Sudi.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kuna faida ambazo zinapatikana kwa hivi kifungo hiki cha nje ambavyo inapatikana kwenye jamii na pia kwa mfungwa mwenyewe. Kwenye jamii ni kwamba kwanza inasaidia kudumisha usalama. Hiki kifungo cha nje hatuwatoi wale wafungwa ambao wanakuwa wamefungwa vifungo virefu ambavyo mara nyingi huwa inakuwa ni hatarishi kwenye jamii. Kwa hiyo kwa mlengo huo kwamba inasaidia kudumisha usalama, kwa sababu wale ambao ni hatarishi hawawezi kwenda nje. Tunaendelea kukaa nao tukiendelea na utaratibu wetu wa urekebishaji wa tabia na mienendo yao. Pia kuna kuipunguzia gharama serikali. Kifungo cha nje kinasaidia kuipunguzia serikali gharama. Mfano kuna gharama za malazi, chakula na matibabu. Kwa hiyo akiwa nje yule mfungwa yeye ataweza mwenyewe kuweza kujitegemea kwa sababu ana ule muda wake wa ziada wa kwenda kufanya kazi ule baada ya yale masaa 6. Pia inasaidia kupunguza msongamano ndani ya magereza. Kwa utaratibu huu ni kwamba mfano magereza makubwa kama haya au magereza madogo madogo, mfano kwa hapa Tabora tuna mahabusu Tabora. Endapo likitokea msongamano ni mkubwa, tunaangalia gereza kuu hapa kwa Tabora liko gereza Uyui, wale wafungwa tunawahamishia gereza Uyui ili kuweza kupunguza
Ikitokea wanasema gereza mahabusu wanalitambua kama gereza la Zuberi.
gereza la Zuberi. Ikitokea pale wafungwa ni wengi na sisi tukitazama kwamba gereza Uyui kuna nafasi ya wafungwa, maana kila gereza lina idadi yake ya wafungwa wanaotakiwa kuwepo. Kwa hiyo tukiona ile idadi kwa gereza hili wamezidi, basi tunawahamishia kwenye gereza lingine kubwa. Kwa hapa Tabora tuna gereza kuu Uyui ambayo inatusaidia pia kupunguza msongamano. Pia faida nyingine ambayo tunaweza kuipata ni kwamba kazi za kijamii, wale wafungwa wanavyotoka wanaenda kushiriki kwenye zile kazi za kijamii, ambapo unaikuta serikali ingeweza kutumia fedha au kuajiri watu kwenda kufanya zile shughuli, ila hawa wafungwa wa aina hii ndo wanakwenda kufanya zile shughuli. Pia kuna faida nyingine kwa upande wa mfungwa ni kwenye kumrekebisha, urekebishaji. Wafungwa mara nyingi wale wenye sifa hizi wanapokuwa ndani ya gereza kabla hajatoka nje, wengi wanatamani kutoka vifungo hivi vya nje. Kwa hiyo wao wenyewe wanajituni kule ndani ya magereza kuwa na tabia na mwenendo mzuri yani, ili aweze kupata zile sifa. Na pia hata akitoka kule nje, kwa sababu kuna yale masharti ya kifungo cha nje ambayo tunakuwa tumemsomea na kumpa ka kitabu, na yule afisa kule ambaye ni msimamizi ambaye anaye kule anajitahidi kuzingatia ule utaratibu ambao tumempa sisi. Kwa hiyo moja kwa moja itamsaidia yeye binafsi kuweza kubadilika kwa tabia na mwenendo wake. Pia inatusaidia kumuunganisha yeye na familia yake. Hichi kifungo cha nje, badala ya mfungwa kuendelea kuwa gerezani, tukimtoa akiwepo kifungo cha nje, mfano ofisi ya mkuu wa wilaya pale, anafanya kazi ndani ya masaa 6, akimaliza anapata fursa ya yeye kuweza kukaa na jamii yake, kusimamia familia kiujumla, watoto na mambo mengineyo pia. Pia fursa za ajira. Unajua mfungwa anapokuwa gerezani kuna mambo mengi anayapoteza. Unaweza kukuta ana sifa ya kufanya kazi fulani ila hawezi kuifanya kwa sababu yuko ndani ya kuta za gereza. Kwa hiyo mawasiliano anakuwa hana, ila kipindi anapokuwa nje inamrahisishia yeye kuweza kufanya mawasiliano na kupata ya kumwezesha yeye kupata ajira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo itatusaidia au inasaidia pia kupunguza tatizo la umaskini ndani ya jamii. Pia ina faida nyingine ni heshima na utu kwa yule mfungwa.
Unajua, mara nyingi kitendo cha mtu kuwekwa ndani ya gereza, wengi kibinadamu mtu anaona umempotezea heshima na utu wake. Kwa hiyo pindi anapopata fursa ya kwenda hiki kifungo cha nje, kwake yeye anaona kwamba tumemjengea heshima na utu wake. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo ni kwa upande wa mfungwa, sio?
Ndio.
Kwa upande wa jamii wa SP Alvera, jamii inapata faida gani pindi huyu mtu anapofungwa kifungo cha nje?
Asante ndugu mtangazaji. Mfungwa anapopata kifungo cha nje, jamii nayo inanufaika. Mfano familia yake, kama mfano let's say amefungwa baba, akirudi nyumbani itakuwa rahisi kama tulivyoona hapo ndugu mtangazaji kwamba anafanya kazi masaa 6. Then baada ya hapo anaenda kufanya shughuli zake nyingine ambazo zitamsaidia kumuingizia kipato ambacho kusaidia kuendesha nini familia yake kuliko ambavyo angekuwa afanya nini amekaa gerezani. Pia na jamii yenyewe itashiriki kuwarekebisha hawa wafungwa, kwa sababu jamii inaamini kwamba mtu akiingia gerezani basi huyu ni mtu yani hatari ambaye hawezi kurudi kuingia na jamii. Lakini wakimwona amerudi kwenye jamii bado anaendelea kufanya kazi na wao na shiriki na shughuli nyingine, basi na jamii inakuwa na imani kumbe kwamba watu wanaoletwa magereza wanarekebishika, wanaweza kurudi kaungana na jamii zao.
Bwana, kwenye hiki Benedicto, mimi nimegundua kitu kimoja kwenye masharti na masharti ya kifungo ya kifungo cha nje, sawa.
Ndio.
Umetenda kosa ambalo ni hatarishi kwa jamii, sawa. Plus ile miaka, kagundua kitu kimoja, ndugu zetu hawa wanaobebesha watoto wanafunzi ujauzito, sio, wanatenda makosa hatarishi.
Ni hatarishi kwenye jamii.
Pamoja ukiangalia chini ya mwaka mmoja, lakini wewe unakula miaka 30, hilo ni hatarishi au maisha.
Au maisha.
Au kuna uwezekano wa kufungwa maisha kwa kijana ambaye akampa ujauzito mwanafunzi.
Sasa wewe kama okay, umefanya umetenda kwa watu labda 7, 6, serikali haikukuona hapa katikati, ukashtukia yule wa 7 basi ndio umekamatwa.
Kwa tuhesabu kila mmoja.
Nafikiri watakusamehe.
Au atahesabu kila uliyempa ujauzito miaka 30 30.
Ni kosa hiyo, ni kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Makosa hayo makubwa, mfano hilo la ubakaji, hilo ni miaka 30. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria.
Ndugu zetu hawapati kabisa ile kifungo cha nje
Kwamba akiwa amebaka kabaka watatu, ina maana tunazidisha kwa tatu, 30 kwa tatu, ina maana ni miaka 90.
90.
Hapana, ni kwamba hapo linahesabika linakuwa na uzito mkubwa.
Hiyo si inahesabika kosa moja, lakini sasa ina uzito. Yaani huyu jamaa alikuwa kama hivi nani hivi, alikuwa mtu fulani hivi, hii ndo kazi yake.
Sawa. Sawa. Okay, sawa. Lakini mbali na hapo, kwenye malengo ya kutoa hii, tuseme hii ni fursa kwa wafungwa ya kifungo cha nje, mimi nimeona imejikita zaidi kumsaidia mfungwa kujirekebisha. Kwa sababu kuna haja ya kwamba yeye pia akirudi mtaani, kama alifanya kosa hilo ataanza kujutia kwanza kwamba sitaki tena nirudi kule. Kama nimepata nafasi hii, ina maana kuna haja mimi ya kuwa mtu mwema zaidi, kiasi kwamba nimeaminiwa, nimeletwa mtaani na ni kwa sababu nimefanya kosa ambalo limenisaidia kuja mtaani. Yaani kwamba kosa sio zito kiasi kile. Kwa hiyo sasa anatamani aendelee kuwa mzuri mwisho siku ili aendelee kukaa uraiani, kwa sababu hakuna asiyependa kukaa uraiani.
Dakika kama zimetuishia hivi, kwa kumalizia, kuna wafungwa ambao huwa wanapata kifungo hiki cha nje, lakini wanaendelea kutenda makosa, wanarudi. Ama mtu akishapata hicho kifungo cha nje anajirekebisha moja kwa moja, anatamani kukaa, anajutia maisha ambayo alikutana nayo gerezani, labda akaona bwana, kwa sababu nimepata hii chance basi naweza nikaitumia nisirudi tena kule. Kuna watu ambao wanatokea alikengeuka na bado anaendelea kukengeuka akiwa mtaani.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri. Mara nyingi mfungwa wa aina hiyo tunapomtoa nje huwa hawavunji hizi sheria. Kwanza sisi wenyewe tunakuwa tumeanza kumrekebisha ndani ya gereza na tumejiridhisha kabisa tabia na mwenendo wake ni mzuri, na ndio maana tunamtoa nje. Na kwa muda ambao mimi nimekuwepo hapa sijakutana na hilo tukio la aina hiyo kwamba Kuna mfungwa katika mkoa wetu wa Tabora tulimtoa nje kwa kifungo cha nje, alafu akakamatwa tena akarudishwa ndani ya gereza. Na hapana, sijakutana nayo.
Kuna swala la kifungo hiki, kama dakika 5 hivi tunakula muda wa mtu, lakini tunamalizia ni kwamba hamuoni kwamba kifungo hiki cha nje, kwa mfano labda SP Alvera hapa alizungumza kwamba kwa kosa lisiwe la vurugu, likiwa udokozi, wizi labda wa kuku, hajatumia silaha, hajafanya nini, haoni kana kwamba inatoa picha kwamba kwa jamii, okay, kumbe nikidokoa tu haina, naweza nikarudi mtaani nikafanya kazi, kama nafagia ofisi ya mkuu wa mkoa nikatulia, maisha yangu yakaendelea nikaendelea kuishi kama kawaida.
Haina shida.
Yaani kuna inakaribisha labda kuendelea kutenda makosa hayo watu wengine.
Ndugu mtangazaji, hii si kwamba malengo yake ni kuwa encourage kwamba watu wengine waendelee kutenda makosa. Hii ni kwamba inasaidia wale watu kuweza kupunguza makosa. Kwanza kabisa, kitendo cha wewe kukamatwa kupelekwa mahakamani na hatimaye unafungwa, kwanza unakuwa umejiharibia wewe mwenyewe CV zako, na unakuja unapoteza haki zako mbalimbali. Baadaye unaweza ukawa unataka fursa fulani fulani serikalini, kwa sababu ulishawahi kufungwa, basi inakuwa imeweza wewe kukuharibia.
Imeenda kabisa.
Kwa kutamatisha kabisa, Inspector Sudi pamoja na SP Alvera, cha kuzungumza kukamilisha mjadala wetu kwa siku hii ya leo, tupishe kipindi kingine.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, pia tumepata fursa hii tena kwa mara nyingine kuja kutoa elimu ya kifungo cha nje. Mwenyezi Mungu akipenda, kipindi kijacho tena tutakuwepo, na muda si mrefu tutakujulisha mada ambayo tutakuwa nayo kwa wiki ijayo.
Asante sana. Dakika ni ya 3 tangu ilipotimu saa 4. Muda wetu umetuishia, tulitamani zaidi tuendelee kufahamu kuhusiana na kifungo hiki cha nje, lakini tukushukuru wewe msikilizaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mjadala kwa siku hii ya leo. Endelea kusikiliza TaaBoraFm, endelea kusikiliza vipindi ambavyo vinafaa. Tumemsikiliza Inspector Sudi Jumanne pamoja na ASP Alvera Mombeki kutoka Jeshi la Magereza mkoa wa Tabora, lakini pia umemsikiliza Benedicto Thomas. Mimi naitwa Faustin Madilisha.